CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Mwenyekiti wa Taifa wa ACT Wazalendo ambaye pia ni mgombea wa urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama hicho, Othman Masoud Othman, ameendelea na kampeni zake kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Akiwa katika uwanja wa mpira Tango, jimbo la Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, alipozungumza katika mkutano wa hadhara wa chama hicho katika mwendelezo wa kampeni zake, Othman amesema sera ya chama hicho katika kuendelea na suala la kuifungua Pemba ni kuimarisha mtandao wa mawasiliano bora na ya uhakika ambayo yatawavuta watu kuwekeza sambamba na kuwa na maeneo maalumu yenye wifi za bure kwa wananchi.
Tuna wataalamu leo wa kutoka Zanzibar, wa kutoka hapa hapa Pemba, wameaminiwa, wako nchini Marekani wengi, tunazungumza nao na wao ndio waliotuandalia mpango huu wa mawasiliano, kuboresha mawasiliano Pemba na Zanzibar kwa ujumla. Tuna wataalamu wako Canada, tuna wataalamu wako Sweden, tuna wataalamu wako Norway, wa Kizanzibari, wengine wanatoka hapa Pemba, waliotuandalia mpango madhubuti wa kuwa na huduma bora za mawasiliano. Na katika huduma hizo Unguja na Pemba kutakuwa na maeneo ni ya free wifi. Usihangaike tena na bando, huko ndio dunia iliko. Ili uweze kujielimisha, uweze kuelimika, na kuna kazi siku hizi, ili uweze kuzifanya lazima uwe na mawasiliano ya uhakika. Ndio maana tulipokuwa tunaandaa ilani yetu tumewatumia ndugu zetu walioko nje ambao ni wataalamu wa eneo hili. Sisi tunaamini kwamba ukiwa na mawasiliano yaliyoimarika ukachanganya na haya mengine na mengine tutakayoyataja, jamani, tuna uhakika kwamba Pemba itafunguka. Pemba itafunguka kwa sababu lazima mkumbuke Pemba jamani, iko nafasi ya aina peke yake kibiashara. Pemba unaweza kuiunganisha na korido ya kusini ya Kenya na korido ya kaskazini ya Tanganyika na Unguja na Dar es Salaam. Pemba peke yake ndio yenye faida hiyo, na sisi ndio maana tunasema kwamba tuna hakika kwamba kisiwa hichi tunaweza kukigeuza kuwa kisiwa cha neema badala ya kilivyofanywa sasa na serikali iliyopo kwamba ni kisiwa cha nakama cha kuja kukamua watu, kuja kunyang'anya watu na kuwafikisha leo hapa walipo, kwa sababu waliingia kwa njia ya damu za watu. Hawawezi hilo kulirekebisha. Ndugu zangu, tumesema mpango huu una maeneo 10. Leo nimeyataja 4. Inshallah kesho tutakwenda kuyamalizia maeneo yaliyobakia. Lakini ili tuweze haya kuyakamilisha, ni lazima ndugu zangu twende tukapambane kwenye uchaguzi. Lazima muweke watu wanaoweza kuutekeleza mpango huu. Mimi ahadi yangu niwaambie ni kuwaundia serikali makini. Inshallah ni kuwaundia serikali makini itakayoweza kusimamia mpango huu. Labda mimi niwaulize tu ndugu zangu, niwaulize ndugu zangu, hii ni ahadi yetu, ahadi yenu ya kutupa kura, ahadi yenu ya kunipa kura, niende nikaitumikie. Mtanipa kura? Mtanipa kura? Mtanipa kura?
Hapa Ismail Jussa Ladhu, makamu mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni mwenyekiti wa timu ya ushindi, akawataka wanachama wa chama hicho kutembea kifua mbele, kwani mwaka huu ni mwaka wa kuandika historia mpya Zanzibar.
Tuko hapa tukiendelea na kampeni Za uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 29 Oktoba. Bila shaka wametangaza na wizi wao wa mapema, tutapambana nao tarehe 28 Oktoba inshallah. Sisi ndugu zangu hatuna wasiwasi, hatuna wasiwasi na ushindi. Na kama mwenyekiti wa timu yenu ya ushindi ya ACT Wazalendo, na kuambieni tembeeni kifua mbele popote mnapokwenda.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Zulefaisa Suleiman.